Katika kuiongezea nguvu na hamasa timu ya mpira wa miguu ya wasichana ya mjini Geita, Geita Queens, iliyopanda na kushiriki ligi kuu, shirika la Plan International kwa ushirikiano na Rafiki SDO kupitia mradi wa kuwezesha wasichana wa Kagizi unaofadhiliwa na serikali ya Canada wametoa vifaa vya michezo kwa timu hiyo ili kupunguza ukata wa vifaa ndani ya timu hiyo. Akizungumza baada ya kukabidhi vifaa hivyo kwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji Geita, meneja wa Rafiki SDO Eliudi Mtalemo amesema msaada huo ni sehemu tu ya kuwezesha wasichana baadaye kupiga hatua na kuepuka vikwazo.
Na Geita Queens ni miongoni mwa timu ambazo ilishai kushiriki kwenye ligi ya wanawake na ikafika kwenye ngazi ya fainali na ikachukua na kombe la ligi ya wanawake la Kagis. Kwa hiyo sisi tulipopata maombi hayo tukasema tuyafanyie kazi kwa chochote ambacho tunaweza kuchangia, japo mahitaji yalikuwa ni mengi, lakini tukasema hata kama ni kidogo lakini ni vizuri tuchangie juhudi hizi. Kwa hiyo kama Kagis, kwa niaba ya taasisi zinazotekeleza mradi wa Kagis, Plan International, Rafiki SDO, sisi tutachangia vitu vifuatavyo kulingana na maombi yaliyokuja. Tutachangia jezi pisi 30, tutachangia viatu pisi 30, tutachangia socks pisi 30 pia, shine guard pisi 30, nakuja na mpira pisi 1, gloves pisi 4, neti pea 1, lakini pia na sanitary pads pia waliomba kwa ajili ya kambi. Kwa sanitary pads tutachangia pisi 60 reusable, lakini na pisi 40 disposable. Kwa hiyo zinakuwa ni pisi 100.
Na jamii au serikali, ni kwa sababu Geita Queens ni inaonyesha jinsi ambavyo mtoto wa kike au vijana wa kike wanaweza kufanya mambo makubwa. Leo hii tunaangalia hata mipira ya makombe ya wanawake wanafanya vizuri sana, unaenjoy hata kuangalia jinsi ambavyo wanafanya. Kwa hiyo kuweza kuondoa ile dhana kwamba mtoto wa kike hawezi na nini, kumbe akipewa fursa na akitengenezewa mazingira anaweza kufanya vizuri.
Baada ya kukabidhiwa vifaa hivyo, mkurugenzi wa mjini Geita Dhahara Michuzi amelishukuru shirika la Plan International kupitia mradi wa Kagis, huku akiendelea kuwaomba wasiache kuwasaidia tena na tena, kwani bado timu hiyo inahitaji mahitaji mengi.
Geita, jitokezeni tukawasapoti, si ndio jamani? Kwa sababu ninachoamini hata official jezi watakazochezea ligi kuu lazima ziwe na Kagis, lazima ziwe na logo yenu kwamba sisi tunaenda kuwatangaza, sisi tunabeba ubalozi wa hiari kupambana na unyanyasaji wa kijinsia Tanzania na Geita hususan. Kwa hiyo tunakuwa mabalozi wazuri, si ndio? Si ndio jamani? Ndio. Hakuna usawa bila usawa. Ndio kauli mbiu hiyo. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba tunaenda kuwaibua wenzetu. Sambamba na hilo, natoa wito kwa wazazi na walezi. Watoto wa kike kushiriki timu ya mpira wa miguu sio uhuni, sio kuwabadilisha jinsia yao, wala sio kuwabadilisha kuweka viburi na nini, hapana. Ni kuwafanya kufikia malengo na kuibua vipaji vyao. Wataendelea kuwa mabinti zenu wazazi, wataendelea kuwa watoto wenu. Kwa hiyo wasiwe na ile dhana potofu kwamba mtoto akicheza mpira wa miguu afu jinsia yake anataka kufanana na me. Lakini na ninyi mabinti wenzangu, basi jitahidini kujiweka kidada, hakukutoi wewe kuonekana usiwe mchezaji mzuri, si ndio hivyo? Na nimesema mechi yetu ya kwanza ya ligi kuu wote tunaenda saluni tukapendeze. Yes, mtalipa gharama ya saluni ya kila mmoja na mtindo wake anaotaka atoke, yani atokelezee. Yani akitoka hivi, mchezaji wa Queens hapa. Yani upendeze, tujue yani kijinsia yetu, tusikatae kijinsia yetu kwa sababu tunacheza michezo wamesema ya kiume. Hakuna mchezo wa kiume. Michezo yote ya jinsia zote. Tujiweke kidada ili tusiwakwaze walezi na wazazi wakaanza kutufikiria wanavyotufikiria. Si ndio ndugu zangu? Nisaidie kwa hilo mabinti wenzangu. Sawa eh? Jamani, mimi nawashukuru sana na nashukuru tena. Jamani, muda wote mkipata chochote, hata jamani nyanya ya fungu moja tunahitaji ije hapa. Watoto watakupata kreti ya soda, watoto tutakunywa hapa na mabinti tutafurahi. Kwa hiyo chochote kitu sisi tunapokea, na ninyi ni mfano mzuri. Natoa wito kwa wenzetu wengine na wenyewe waweze kutusogelea basi na kutusaidia ili kazi iendelee.
Majina naitwa Jacqueline Fred, ni kapteni wa timu ya Geita Queens. Kwa niaba ya wachezaji wote wa Geita Queens, kwanza tunatoa shukrani zetu za dhati kwa shirika la KAGS kuja kututembelea katika kambi yetu na viongozi kwa pamoja. Pia tunazidi kuwakaribisha zaidi Katika kambi yetu, maana kuna mahitaji mengi sana tunahitaji sisi kama watoto wa kike na pia kama wachezaji. Kwa niaba ya wachezaji wote wa Geita Queens tunatoa shukrani zetu za dhati, asanteni sana na karibuni sana. Pia natoa shukrani zetu za dhati kwa viongozi wa chama cha mpira, halmashauri kwa pamoja na pia benchi la ufundi lote, kwa sababu wanapambana kwa dhati kutuonesha kwamba wanatupenda na wanaweza kututimizia mahitaji yetu yote tunayohitaji. Kwa hiyo tunazidi kuwapongeza sana sana kwa wanapozidi kujitoa kwa ajili ya sisi tuweze kupata vile vitu tunavyohitaji tuweze, na tunawaahidi kupambana zaidi katika mashindano yote, na ligi itakapoanza tunawaahidi mambo mengi sana. Tunawaahidi ushindi kama wachezaji.
Pia ni captain. Tunasema asante kwa ujio wenu viongozi, pia tunasema asante kwa zawadi hizo mlizotupa. Kingine ninachotaka kusema kwamba msituchoke pale ambapo tunawahitaji. Tunawaahidi viongozi pamoja na mkoa mzima wa Geita kwamba tutapambana kadri tunavyoweza. Tunaahidi kila mechi kwetu ni fainali kuhakikisha tunapata pointi 3.
Kutoka hapa mkoani Geita, mimi naitwa Edison Mtanga na hii ni Wasafi Media.